Manze nilim DM na kiburi yani ikafanya jo hata hiyo mboka ingefanyika juu unajua mbona na ku-DM na unaenda kutangaza huko kwa mneti useme, "Oh, kuna wasanii wanatafuta jo tupige kazi." Just because nakutafuta tupige kazi inamaanisha naheshimu kazi yako na imaanisha ati mimi kazi yangu iko chini. Inamaanisha jo labda hiyo collab ndo ingekuwa the first one inakula billion views hapa Kenya. Basi sasa juu uko na kiburi, umekazio blessing, so utaendelea tu kaa huko chini chini juu sasa unajua hujui kuishi na watu. Watu ndio mali. Mafans watakuchocha leo manze, kesho wako kwa mtu mwingine, alafu anze catch emotion. Na mimi unajua mimi sasa mimi kaa sauti ya Warasta. Ni mimi unafona nitafuta mimi ndio nikupeleke na rada vile industry inaenda. Punguze kiburi manze jo. Unajua imagine msanii unaenda pale kwa mneti kusema ati nyima rapa mkiendelea kuongea hivyo nitawagongea madem. Unajua ni msee anamaanisha kukutumba. Kiburi yenye haisaidii. Kuna kiburi fulani yenye inaletanga tu njaa. So ukiona kiburi make sure pia ina relate na pake yako, mfuko wako, inaenda na hiyo kiburi yako, lakini usikuwe na kiburi just because yani unajua usikuwe na kiburi just because umekaa mjuzi na una feel unaweza advice watu wamekuwa kwa game. Yeah man.